Na furaha iliyoje kuungana na wewe tena mtazamaji wa PHILMARK TV leo hii, ikiwa basi tunakuletea mgeni maalum katika mahojiano yetu ya moja kwa moja ndani ya PHILMARK TV ili kuhakikisha kwamba kila wakati tunakufahamisha, tunakujuza na tunakuelimisha katika masuala mbalimbali ambayo ni masuala yanayotuathiri mimi na wewe kama jamii. Leo hii mgeni wetu si mwingine ila ni Kelly Aduo. Je, unamfahamu Kelly Aduo? Tumpate ndani ya studio zetu. Kelly, karibu ndani ya PHILMARK TV na karibu sana. Tuna furaha kuwa na wewe, na pengine kwa manufaa ya mtazamaji wetu afahamu Kelly Aduo ni nani?
Kwa majina naitwa Kelly Ochieng Aduo. Ni mkazi wa Taveta. Ni mwanaharakati ambaye anafanya kazi na shirika linaitwa Muhuri Muslims for Human Rights, na mimi ndio nasimamia gatuzi la Taita Taveta County. Nimefanya kazi na shirika la Muhuri kwa muda mrefu, kuanzia 2011 kama ofisa wa Taveta, wakati huo tukifanya kazi na yule ambaye kwa sasa ni ward administrator pale Marungu anaitwa Charles Mwadehu, na mkubwa wetu akiwa yule anayegombania useneta sasa hivi Peter Shambi na Christopher Mwambingu. Mpaka kwa muda nikapandishwa cheo nikawa Rapid Response Officer Coast Region pale Mombasa, lakini nikarudi Taveta kama Taita Taveta kama officer in charge of Taita Taveta County ili kufuatilia masala ya haki za kibinadamu na kuhakikisha kwamba tunapambana kupunguza dhuluma ambazo watu wanaweza kuzipata kwenye hii county. Vile vile mimi pia ni mwanasiasa, nimeomba kiti cha MCA Bomeni Ward mara mbili. Kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya kura hazikutosha, lakini tunaamini labda 2027 zitatosha ili tuweze kuwakilisha watu wa Bomeni. Naam.
Na umefikia hapo mara moja kwa 2027, ila tutalikujia hilo. Turudi kwa shughuli yako ya kwanza kwamba wewe ni mwanaharakati, mnatetea haki za kibinadamu. Pengine unaweza tupatia taswira kwenye kaunti ya Taita Taveta, hali iko namna gani?
Taita Taveta County kuna mambo ambayo kidogo yanasumbua watu, lakini swala kubwa kabisa ni swala la ardhi. Kwamba ukiona eneo kubwa Taita Taveta County ni either ni private ranches ndio wana eneo kubwa ama KWS. Na yale maeneo kidogo ambayo watu wako nayo, maeneo mengi kwa sasa bado karatasi zinaendelea kupeanwa, lakini maeneo mengi hayana karatasi, that is umiliki wa title deeds. So ni maeneo mengine mengi ambayo umiliki unatolewa sahihi, lakini kwa sababu ya watu kufanya shughuli zao kwa njia ambayo haifai, unakuta watu wengi ambao ni wakazi ambao walikuwa na haki ya kupewa hati miliki, mara nyingi hizo dhuluma zinawakuta. Alafu pia dhuluma nyingi ambazo zipo zingine ni kama issues za gender based. Kuna maeneo mengi Taita Taveta County ambayo bado kuna issues za incest, defilement. Kwa mfano maeneo ya mpakani hapa Taveta, FGM zipo ingawaje hazifanywi hapa. Shule zikifungwa watoto wanapelekwa Tanzania, wakirudi wamekeketwa na vitu kama hivyo. So issues kubwa sana ni issues za ardhi na GBV ambazo tunapambana kadri tunavyoweza kushughulikia, tuone vile mambo yatakavyokuwa. Kwa mfano ukiangalia katika kesi za koti za Land and Environment Coast, ile koti ambayo utaigundua ina kazi nyingi sana za Land and Environment ni ile ya Voi, kwa sababu katika hii county kuna changamoto nyingi sana za masala ya ardhi ambayo ni yanahitaji muda mwingi kushughulikia na gharama kubwa pia kushughulikia. So nadhani kama kuna jambo ambalo tumelifanya kwa uzito ni swala la kuhakikisha kwamba haki za ardhi zinapatikana. Naam.
Pengine hilo mmelifanya katika msingi kwamba mnalifanya kama shirika. Pengine ushirikiano wenu kama shirika la Muhuri na serikali ya kaunti, mmeshirikiana vipi kuhakikisha kwamba pengine kuna afueni kwa mwananchi?
Unajua serikali ya kaunti ni kuna wanasiasa ndani yake ambao wakati mwingine huogopa kujitokeza kimasomaso. Kwa mfano kama kuna masuala ya ardhi Taveta, hapa Taveta, ambayo county government ikisaidia inasaidia chini ya maji kwa sababu haitaki ijulikane kwamba imesaid na upande mmoja. But nitapeana mfano wa Mombasa kwamba kuna matatizo ya ardhi Mombasa. Kama shirika tukashirikiana na mashirika mengine, tukasukuma county government ikatengeneza fund inaitwa Ardhi Fund. Kwa sababu pia Mombasa, maeneo ya Mombasa kuna shida za ardhi kama hizo, ma absentee landlord na nini na nini. Ardhi Fund in the sense that county government inatengeneza mfuko wa pesa ambao ni kwa kushughulikia masuala ya ardhi, ambao watu wanaweza peana donations, county inaweza mobilize resources pia.
Ili kama kuna mahali kuna shamba, kwa mfano tuseme Gicheha Farm, hatusemi inauzwa, kuna shamba lakini kuna watu wana matatizo, serikali ya kaunti inaweza nunua igawanyie watu walipe polepole. So ilifanyika hivyo Mombasa, na nafikiria tunangoja tu hii Ramadhani ikiisha na Pasaka ikiisha tuanze kuzungumza na county government towards that initiative kwamba tunaweza create ardhi fund kwa hii county ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba kama kuna watu wana matatizo ya ardhi mahali na maskwata na inamilikiwa na mtu, mfuko unaweza tengwa, pesa mobilization ya resources zifanyike ili hiyo ardhi inunuliwe, watu wagawanyiwe, alafu watalipa polepole pole. Because that is the easiest way ya kusolve issues za ardhi ambazo zinakabili watu wa Taita Taveta County kwa sasa. Naam.
Naam, maswala muhimu hayo na maswala nyeti, na ukizungumzia swala la ardhi unajua hapo ndo kuna utajiri, manake usipomiliki ardhi ina maana basi hauna kitu kingine tena. Tukiondokea hayo, pengine umetaja kwamba umewahi gombea kiti cha kisiasa mara mbili, pengine unaweza tueleza ulijifunza nini katika chaguzi hizo mbili?
Kwamba mimi husema katika siasa usipopata kiti, mtu wa kwanza ambaye anafaa kuchukua lawama ni yule mgombea, kwa sababu inamaanisha kuna vitu ambazo hukufanya right, eh? Kuna vingine viko ndani ya uwezo, kuna vingine haviko ndani ya uwezo. Lakini nafikiria sizungumzii Taita Taveta County kwa ujumla, lakini hapa Bomeni, kama unataka kusimama Bomeni na ushinde, somo nililosoma ni utafute resources za kutosha, kwa sababu kuna watu wanaweza kukupa kura asilimia kubwa kwa sababu ya mambo uliyoyafanya na mapenzi walionayo kwako, lakini ile kura ya ushindi inapatikana kutokana na fulusi na uwezo wa wewe kumobilize resources ili kufanya watu wengine wale wachache wa kushinda wakupigie kura. Na niko katika hatua hiyo sasa ya kumobilize resources za kutosha ili ziniwezeshe kuwa MCA 2027. Naam.
Kwa hivyo una mafunzo ambayo umejifunza, pengine tukizungumzia siasa kwa jumla, nini kilikusukuma kwamba kujitosa kwenye siasa?
Unajua kama mwanaharakati unaweza leta mabadiliko ukiwa nje, lakini ukileta mabadiliko ukiwa nje unaleta kwa gharama kubwa. Kuna mtu alinipa mfano akaniambia wakati mmoja kwamba hii dunia ni kama meza. Kuna watu watatu kwenye meza. Kuna meza, kuna chakula kiko mezani na kuna anayekula. Na akasema kama hauko mezani unakula, ujue wewe ndio chakula unaliwa, ama wewe ndio meza inatumika ili chakula kilike. Na jaribu kusema ni kwamba maamuzi mengi, mambo mengi, mabadiliko mengi yanafanywa ukiwa katika uongozi. I'll cite examples. Singekuwa nafikiria sahi kumobilize Ardhi Fund. Kama ningekuwa MCA ningekuwa nafikiria kutable hizo issues kwenye county assembly ili ziweze kupitishwa ili kuhakikisha kwamba tuna establish hiyo fund. Najaribu kusema ni kwamba ni kuna gharama kubwa na uzito kuleta mabadiliko ukiwa nje kuliko ukiwa ndani. Ukiwa ndani ya bunge, nikiwa nje itabidi nitafute MCA nimpatie document aweze kuipitisha bungeni, lakini nikiwa MCA inamaanisha naweza table hiyo document mwenyewe. Kama sitaleta change nikiwa MCA inamaanisha mimi mwenyewe sijataka. Lakini kwa sasa nikijaribu kuleta change ni lazima wale ambao wako wenye mamlaka either wakubali ama wakataane na ninachotaka kufanya. Ndio maana nikasema it's very important wanaharakati haswa ambao wana nia safi ya kuleta mabadiliko na kuimprove hii county waingie kwenye viti vya siasa, because sasa wanaweza tunga sheria pale na wanaweza tengeneza policies na vitu kama hivyo ambavyo vitaweza kuleta mabadiliko katika hii county kwa ujumla na Kenya kwa ujumla. Naam.
Umeeleza vizuri kwamba ushajifunza hayo na kile ambacho kimekusukuma kwenda kwa siasa kwa miaka ile ambayo umeweza kushindana na mheshimiwa ambaye yupo. Pengine tukiondokea hilo kwa sasa, lakini tutasalia katika mkondo huu wa kisiasa. Wewe kama mwanaharakati na kiongozi ambao umekuwa ukiongoza vijana kwa muda, tueleze pengine hali ya sasa siasa kitaifa. Wakati huu kumekuwa na cheche kali kali za maneno, hasa tukizingatia swala la one term na two term. Unaweza zungumzia vipi hilo swala?
Kwanza unajua kuna mzee mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga ambaye husema mti mkubwa ukianguka wana wa ndege huyumba. Kwa sasa naona siasa yetu kwanza ya national Kumetokea na dalili dalili za kuonyesha kwamba 2027 tusipochunga kunaweza kuwa na vurugu. Kunaweza kuwa na vurugu kwa sababu kwa njia moja ama ingine rais tulionaye William Ruto ameona kwamba at least maeneo ambayo alikuwa ana support, tuseme Central kwa mfano, ya Kiyumba, na labda hana uhakika sana na watu wa Western kikawaida, kihistoria ya kisiasa vile ilivyo, na hana uhakika kwamba watu wa Nyanza, kwa sababu kuna kitu ili kitu ifanyike, kuna vitu viwili lazima mtu awe navyo, lazima kuwe na push factors ama pull factors. Kwa mfano supporters wengi wa Raila Odinga wengi walikuwa wanaenda kupiga kura kwa sababu Raila Odinga yuko kwa ballot. So kuna possibility pia kuwe na voter apathy kwamba watu watakuwa hawana haja na ulazima wa kwenda kupiga kura. So kwa sasa labda baadhi ya vitu ambavyo anajaribu kufanya, ndio maana unaona nimeona ametumia maneno makali, ametumia vitisho, nimeona hata element ya violence imetumika because ukiangalia mikutano Sifuna akifanya watu wawili watatu wanakufa, lakini rais akifanya hawafi. Tumeona watu wakipigwa tear gas kanisani, kina Gachagua wakipigwa na viti kwenye matanga na vitu kama hivyo. So na nasema hivyo kwa sababu yeye kama mwanasiasa, historia yake pia ya nyuma amethrive sana kwa siasa zote mbili. Ya, ni mzungumzaji mzuri, anatumia pesa vizuri na pia ni mtu ambaye haogopi kupiga watu vibao vitatu ili apate kiti. So naona kwamba 2027 upinzani lazima na wao wajikakamue because wanakutana na mtu ambaye ana hizo aspect tatu za siasa, kwamba anaweza honga, anaweza ongea na pia anaweza piga watu ikibidi, kama hiyo itamsaidia kupata kiti. Nasema anaweza piga watu kwa sababu tutakumbuka uchaguzi mdogo uliofanyika wa Muthende akashinda, tuliona jioni watu wakienda na marungu kwenye kituo na polisi wakiwa hapo. So ni signs za kuonyesha kwamba 2027 lazima watu wawe ready for any scenario. Because kuna hapo kitambo nakumbuka because Ruto ni mwanafunzi wa watu wawili, Raila Odinga na Moi. Na Moi is one believer, mtu ambaye alikuwa anaamini kama kuna mahali hapati kura basi isipigwe. Ndio maana uliona Kaya Bombo watu wakifukuzwa. Ndio maana uliona kura zikitaka kupigwa Rift Valley 1992, 97, 2002 vurugu inatokea kwanza, ile mradi tu wale watu ambao wanaweza piga kura lakini hawatampigia wasipige. So nafikiria 2027 hali si nzuri sana kisiasa.
Pengine unahisi katika mtazamo huo wako, unahisi pengine vijana wa kizazi kipya cha Gen Z watacheza role gani?
Vijana wa Gen Z ni lazima wachukue kura kwa sababu asilimia kubwa ya unajua watu wazima kuanzia miaka 40, 50 wengi ni conservatives. Hawapendi mabadiliko ya haraka haraka. At times wanaona afadhali ibaki hivi kwa sababu hata kama huyu hatufaidi lakini hatudhuru, afadhali ibaki hivi hivi kuliko tubadilishe watu waleteane vurugu. Lakini I think wale watu ambao wanaweza kuleta change kwenye nchi na walianza vizuri wakati ule wa maandamano ya Gen Z ni vijana. The uoga tu ni kwamba hawajajitokeza sana kukata kura. Na nafikiria ni muhimu waichukue nchi kwenye mikono yao sasa hivi, wakate kura ili kuensure kwamba change inafanyika ile ambayo inayostahili.
Pengine wanasiasa wa mashinani kama nyinyi mmechukua jukumu gani kuhakikisha kwamba mmewahamasisha vijana hao kuchukua kura?
Binafsi mimi nimekuwa na vikao kidogo vya kujaribu kuhamasisha vijana wachukue kura. Lakini kuna ile element ya uoga ambayo iko kichwani kwamba kama William Ruto alishinda Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakiwa kwenye mamlaka, sasa itakuwaje leo ashindwe akiwa hayuko mamlakani? So hiyo fear of the unknown inafanya waone kuna haja gani basi ya kuchukua kura na kupiga kama huyu jamaa inasemekana aliibia Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakiwa na mamlaka, sasa hii yeye ndo anayo, itakuwaje hao wengine wamuibie? So hiyo fikra kidogo imefanya watu wengi either labda kutakuwa na voter apathy because watu wanaona hata nikipiga kura against Ruto I won't bring any change. Na wengine pia wanaona haina haja ya kuchukua kura kwa sasa. So lakini bado tuna encourage kwamba watu wasipochukua kura, Na hawataki kiongozi mbaya. Kutokupiga kura ama kuchukua kura ni kuchagua kiongozi mbaya, because kama ungepiga kura yule mzuri unayemwona angechukua, lakini usipopiga inamaanisha yule mzuri hatachukua. The only thing that would happen ni yule mbaya ambaye wewe humtaki atachukua mamlaka. So tunachosema ni kwamba vijana wachukue kura. People should not give up. Wachukue kura hata kama unampigia Ruto ama unampigia Kalonzo ama Matiang'i or whoever you are voting for, including rafiki yangu ambaye siku hizi nasikia amenyamaza, Okiya Omtatah, chukua kura. That is the only weapon ambayo inaweza kutuletea change kwenye hii nchi.
Haya, weapon ya kutuletea change ni kuchukua kura, hasa kwa vijana. Tunayezungumza naye hapa ni Kelly Aduo kutoka eneo hili la Taveta. Leo tupo tumekita mizizi hapa Taveta kuhakikisha kwamba tunafahamu mawili matatu kutoka eneo hili ama pembe hii ya taifa. Kumbuka eneo hili ni eneo jirani na Tanzania. Tutakuwa tunazungumza na Kelly ili tukamilishe mazungumzo yetu kwa leo. Kelly, tukuregeshe hapa, pengine tukuulize eneo la Taveta ni eneo kati ya eneo ambalo tumeona pengine limependelewa zaidi na serikali ya kitaifa katika utendaji ama utekelezwaji wa miradi mbalimbali. Pengine tunahisi baadhi ya viongozi wakielekea katika chama cha UDA wakisema kwamba haya yamefanyika. Pengine kwa mtazamo wako unazungumziaje siasa kwenye kaunti ya Taita Taveta, hasa siasa vyama?
Taita Taveta County uchaguzi ulioisha by numbers, eh? Wiper ilikuwa juu, alafu ODM, alafu UDA. Kwa sasa kwa tathmini Taita Taveta County bado Wiper iko juu. Lakini tukizungumzia Taveta, mimi sisemi kwamba serikali imependelea Taveta. Nasema Rais Ruto amefanya miradi Taveta kimkakati. Kimkakati kwamba licha ya kwamba watu wa Taveta wanahitaji barabara na vitu vingine, ana maslahi makubwa na Taveta kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo anamiliki eneo kubwa sana. Nitasema hapa Taveta anaweza kuwa labda kama si mtu wa pili, ni mtu wa pili ama wa tatu kwa umiliki wa ardhi Taveta, eh? Na tukizungumzia ile miradi ambayo amezungumza mingi ameielekeza kwenye mashamba yake. Mfano kuna barabara inaenda Jipe na tunajua maslahi yake Jipe, yale mashamba ambayo yuko nayo na kadhalika. Kuna barabara imeenda Mokine na tunajua shamba ambalo analo pale Mokine. So ile miradi ambayo ameifanya mikubwa tunaweza kusema ni hiyo ya barabara. Kwangu mimi naona ameifanya kimaslahi yake binafsi, ingawaje pia itafaidia watu wa Taveta, lakini mtu wa kwanza ambaye alimfikiria katika kufanya hilo shughuli ilikuwa ni yeye.
Kwa hivyo tunaweza sema, kwa hiyo tunaweza kubaliana na wale ambao walisema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, kwa maana kwamba pengine watu wa Taveta ni kama utaruhusu ni pengine nitumie neno kwamba ni afueni kuwa na mgeni kama Ruto, sababu sasa kwa kutengeza kwake mwenyeji amepona.
Ni afueni kwamba amekuja ndio akatengeneza barabara, lakini kuna hatari pia ndani yake kwamba Taveta bado kuna mashamba mengine ambayo kama yeye ana historia hiyo ya kuchukua mashamba, Taveta bado tuna machungwani na mashamba mengine. Na Taveta tulishuhudia ile kashfa ya shamba la Jipe ambalo labda tutapata muda wa kuiangalia siku nyingine, wale watu walibomolewa usiku, kwa sababu ni shamba ambalo familia ya Kenyatta na Basil Criticos ilipeana kama zawadi, lakini watu serikalini wakaenda waka withdraw pesa wakisema kwamba Settlement Fund Trustees imenunua. Alafu katika watu ambao walikatiwa shamba, shamba kubwa mojawapo likaenda na mtu ambaye anafahamika, ambao ikifika siku tuta table documents, kwamba kwangu mimi ninafikiria labda ni mtu ambaye anakupatia mkate wenye sumu ili usife na njaa.
Tuachie hapo kwamba tutachanganua zaidi kama ulivyosema, ndio.
Kwamba yani mtu anayekupa mkate wenye sumu ili usife na njaa ni kwamba utaula ule mkate mwisho utakufa, lakini utakufa ukiwa umeshiba.
Tunasema tutazidi kuyachanganua katika kipindi kijacho. Ni Kelly Aduo huyu, ni mzungumzaji na mtumizi wa maneno ya Kiswahili ama kile Kiswahili kizito. Kwa hivyo akikupatia msemo wewe changanua tu. Wahenga walisema kwamba pia ukiwa unakula na kipofu
usimshike mkono.
Aya, ameshasema Kelly. Kwa hivyo tutazidi kuzungumza, mtazamaji wa PHILMARK TV, huyu ni Kelly Aduo. Lakini kabla niondoke, nataka nipatie neno moja pengine akituhakikishia swala hili ili kwenda mbele tujue pengine unajiandaa vipi. Awali tulikuwa tunaona ukipambana na chama cha ODM, bado ODM ipo ama iko namna gani? Sababu tunasikia kuna vuguvugu mbili sasa hivi katika chama cha ODM, kuna Linda Ground na Linda Mwananchi. Pengine upo kwa linda gani wewe?
Jukumu la ODM kila wakati ni kulinda mwananchi. Ndio jukumu la ODM. Na lazima tulinde mwananchi. Kwa sababu mwananchi ndio ground. Kila ninachojaribu kusema ni kwamba hata kama ODM ina fikra, because na uhakika ODM ya sasa kuna watu wana interest. Mmoja wapo ni Ali Hassan Joho. Joho anataka urais, lakini anaamini hayuko tayari kushindana na Ruto 2027. Lakini yuko tayari kushindana na anaweza shindana nao 2032. So kile anachotaka, kwa sababu labda anataka kuwa waziri ama deputy president vile wanasema, ni ODM iendelee kuwa hapo serikalini ili aendelee kuishikilia hapo, asimame nayo 2032. Na mimi nasema hivi kwamba ODM haikuwahi funzwa uoga. Kama ODM ingekuwa na uoga, Kenya isingekuwa pale ilipo. ODM iko tayari mpaka sahihi kusimama kiti cha urais. Kama kina Joho hawako tayari, waachie kina Sifuna wasimame kama hawako tayari.
Haya, kama kina Joho hawako tayari, waachie kina Sifuna. Ni maneno yake Kelly Aduo, na tutakuwa tunakomea hapo katika mazungumzo yetu ya leo naye, lakini unavyosikia ana mengi ya kuzungumza. Kwa hivyo baada ya muda unavyojiri tutazidi kumtembelea ama tutazidi kukutana naye, atakuja kwenye studio zetu vile vile tukichambua mada baada ya nyingine. Ila basi nikupatie nafasi, pengine kuna lile jambo ambalo sikukuuliza na ungetamani kulitaja kwa sekunde 30.
Ulishaniuliza na nitalirudia. Vijana, kateni kura. Kura ndio silaha ambayo itasaidia watu 2027. National government na county government. Kura ndio itakayotusaidia. Kateni kura kwa wingi. Asanteni.
Asante. Naam, tukate kura kwa wingi mimi na wewe ili tuhakikisha kwamba tunashiriki katika uchaguzi huo wa mwaka 2027. Kumbuka ni haki yangu mimi na wewe kushiriki kwenye uchaguzi, kuwachagua wale ambao tunawapenda ama tungependa tuwaone katika uongozi. Usipofanya hivyo basi utakuwa unafanya kile ambacho hukutaka kufanya. Nakomea hapo kwa leo basi, tukisitisha mazungumzo na Kelly Aduo, lakini tukikuahidi kwamba mengi tutazidi kukuletea na siku zote takwambia endelea kuitegea PHILMARK TV. Tuomba kwamba uendelee kuifuatilia, subscribe, na kila wakati tutakuletea masuala ambayo yanakuhusu. Mimi ni Julius Mariki na hii ni PHILMARK TV. Shukran.